Shirika la Haki Elimu Tanzania limeshauri kufanyiwa kazi kwa changamoto zinazosababisha baadhi ya mikoa hapa nchini kushindwa kufanya vizuri katika matokeo ya darasa la saba. Mkurugenzi wa shirika hilo Dr. John Kalage ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akitoa matokeo ya utafiti uliofanywa na shirika hilo unaoonyesha mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine kama ya Kilimanjaro, Geita, Arusha na Kagera kwamba imekuwa ikifanya vizuri katika matokeo hayo kwa miaka 5 mfululizo.
Jambo lingine ambalo tuliliona ni ushiriki wa wazazi na uhusiano mzuri kati ya wazazi na shule au ufuatiliaji wa karibu wa wazazi kwenye masuala mazima ya utoaji ya ujifunzaji, ufundishaji na ujifunzaji wa watoto wao. Pale ambapo unakuta wazazi wana mwamko wa elimu, wanafahamu thamani ya elimu, mikoa hiyo watoto wameendelea kuonekana wamefanya vizuri zaidi. Au wazazi ambapo walimu wamepata elimu wanahakikisha pia kwamba na watoto wao wanapata elimu. Kwa hiyo kufahamu thamani ya elimu na ushiriki wa wazazi kumechangia kwa kiasi kikubwa sana mikoa hiyo kufanya vizuri.
Tumeona kwamba umbali kati ya shule na makao makuu ya wilaya, lakini pia umbali kati ya makazi ya watu, makazi ya wanafunzi na walimu na shule ni sababu ambayo inapelekea mikoa mingine kutokufanya vizuri mfululizo. Sasa jambo hili linaweza kuwa lina changamoto kubwa katika kulishughulikia, lakini ni vizuri sasa muhimu kwa serikali na wadau mbalimbali wa elimu kuhakikisha kwamba wanaziimarisha zile shule ambazo ziko mbali ama na makao makuu ya mikoa ama zile shule ambazo ziko mbali na makazi, pengine kujenga makazi katika mazingira ya shule ili kuwapunguzia mzigo walimu kutembea kutoka umbali mrefu kwenda shuleni.